Dokta, karibu kwenye hii segment fupi ambayo tunahitaji kupata elimu kidogo kuhusiana na ishu ya afya ya akili. Wa Kiingereza wanasema mental health, ambayo imekuwa tatizo kubwa sasa hivi. Tunapata kesi nyingi sana na huenda kuwa elimu ni ndogo, ndio maana watu hawafahamu. Mchana wa leo tumepita na baadhi ya taarifa kwenye taarifa zetu za kila siku, tumekuja kugundua tena kuna ugonjwa mwingine pia unaitwa dementia.
Ndio, ndio, ndio,
Kuja kupita pita tunasikia pia ni ugonjwa wa afya ya akili. Kabla hujafika huko mbali kabisa, ukisikia mtu anasema kuhusiana na ishu ya tatizo la afya ya akili anamaanisha nini?
ndio, ndio. Tatizo la afya ya akili ni tatizo ambalo mtu analipata ila anakuwa na changamoto zimepelekea kuwa yeye kwenye mabadiliko ya kiakili, mabadiliko kihisia na mabadiliko kitabia. Sasa inaweza ikatokea ni moja mtu akabadilika kwa moja katika hivyo vitu vitatu, kwa maana akatwa na mabadiliko ya kiakili au akawa na mabadiliko tu ya kitabia au akawa na mabadiliko tu ya kihisia au vyote kwa pamoja, vikapelekea yeye sasa yale mabadiliko yakashindwa kufanya shughuli zake za kila siku. Huyu mtu tunamhesabu ana changamoto za afya ya akili.
Kwenye hayo ambayo umeelezea ndani hapo, ili umjue sasa mtu ana hilo tatizo la afya akili, unasema kila kitu kina dalili.
Ndio. Ndio.
Dalili zake ni zipi?
Dalili ziko nyingi. Na itategemea dalili na ugonjwa ambao anao. Kwa mfano, ulitoa mfano wa mgonjwa wa dementia. Dementia ni ugonjwa ambao unawapata wazee.
Ndio.
Sasa yule mzee utamuona yeye atakuwa anaongea peke yake, atakuwa anashindwa kufanya shughuli zake za kila siku, kwa maana hawezi kujivalisha, atashindwa kukumbuka watu, vitu vya aidha alipoweka kitu hawezi kukumbuka. Sasa tukija kwenye magonjwa ya akili kwa ujumla wake, ni mtu anaweza kuwa anaongea peke yake, huyo tayari mabadiliko ya kiakili.
Okay.
Anaweza akawa ana mabadiliko ya kimwili, akawa hapati usingizi. Yaani mtu unakuta halali, ana wiki mbili halali usingizi wake, akiingia kitandani asubuhi na ni usiku saa 2 anakuwa anageuka geuka kitandani mpaka saa 6, saa 7, saa 8, anapata kidogo usingizi nusu saa au hapati kabisa.
Okay.
Huyu ni mgonjwa wa afya ya akili, hasa ikishamchukua ameshafika wiki mbili, ana changamoto ya usingizi.
Okay.
Mwingine anakuwa na imani zilizopita kiwango. Kwa mfano, anaweza akaamini yeye ni tajiri au akaamini babake ni mchawi.
Yeah. Ndio.
Kitaalamu tunaita anakuwa na delusion.
Okay.
Mwingine anaweza akapata illusion, yani anapata kutafsiri, yani macho anaona kitu ndivyo sivyo. Kamba anaiona kama nyoka, mtu anaweza akamuona kama ng'ombe. Na ndio maana unasikia kuna wagonjwa wengine wa akili wameua watu kwa sababu alimuona mtu anafanana na nyoka, kwa akachukua either mchi au jembe akamkatakata mtu kwa jembe.
Yeah.
Kwa sababu ya nini? Amepata mabadiliko, kitaalamu inaitwa illusion.
Okay.
Kwa hiyo kuna dalili ziko nyingi nyingi nyingi.
Hapo kwenye issue ya delusion pamoja na illusion, uchawi unahusishwa vipi na matatizo ya afya akili?
Afya ya akili, yani kile mtu ambacho amekiweka kwenye fikra zake, kwenye hisia zake, ndicho anachokuja kukiishi, kwa sababu anakuwa na mabadiliko katika ubongo wake.
Okay.
Kwenye ubongo kuna vitu au kuna chemical substances ambazo anazo mtu ameumbiwa, zina majina yake. Kwa mfano kuna dopamine, kuna serotonin, kuna noradrenaline na zinginezo nyingi.
Yes.
Hizi ziko kwa ajili ya ku control ubongo katika utendaji kazi wake. Kwa chemical hizi sasa zinaweza kawa zimekuwa nyingi, zimeshindwa kudhibitiwa kwa kiwango kinachotakiwa. Lazima huyu mtu ataanza kuona watu wanamkimbiza. Unamwona mtu mgonjwa akili anakimbia peke yake.
Yeah.
Wewe unaweza sema anakimbia, lakini anaona watu wanamkimbiza.
Okay.
Yeah. Mwingine zinaweza zikashuka kiwango kabisa, akapoteza kitu kine, akapoteza kujiamini, akapoteza kuwa na utulivu, akawa anapata kitu irritable mood. Yani hawezi kuwa na normal mood, hawezi.
Yeah.
Usoni unamwona mtu ana amani, lakini moyoni analia.
Okay.
Yeah.
Na kwenye hayo yote sasa, kuna idadi kamili Kwenye nyie wataalam, mnafahamu idadi kamili ya magonjwa ya afya ya akili?
Naam.
Kwa sababu kila siku kama nilivyokuambia tunapata magonjwa mapya ya akili kulingana na jinsi ambavyo nyie wataalam mnatuelezea. Kama tukienda huko kwenye malaria tunaambiwa kuna malaria hii na malaria hii. Tukienda kwenye HIV sio kuna HIV hii ya namna hii. Vipi kwenye issue ya afya ya akili? Kuna idadi maalum kwamba kuna magonjwa 100 ya afya ya akili au hakuna?
Yako zaidi ya 100.
Zaidi ya 100.
Magonjwa ya akili yako zaidi ya 100. Yani kwa haraka haraka tunaweza kusema tuna bipolar ambaye Kiswahili chake sijakipata rasmi bipolar, lakini mtu anakuwa ana mood swing wakati huu sasa hivi anaweza akawa na furaha, baadaye akawa na huzuni.
Yeah. Okay. Na kuna tofauti kati ya mood swing na bipolar au
Nimejaribu kuielezea kiufupi tu mood swing, kwa maana bipolar yenyewe ndio ugonjwa, ila dalili zake ndio anakuwa na mood swing.
yeah. Ah, okay. Yeah.
Sasa hivi atakuwa na furaha, baada ya dakika 5 akawa na huzuni, analia kabisa. Hiyo ni bipolar. Au kuna ugonjwa mwingine unaitwa generalized anxiety disorder.
Okay.
Mtu anakuwa anaogopa kukaa aidha peke yake. Kuna watu wapo hao namna hiyo. Kuna mtu anaweza kukuta labda mke anashindwa kukaa nyumbani, mume wake amemwambia nitasafiri kesho, anatengeneza ugonjwa mwingine na yeye.
Yeah.
Anaweza akanywa hata mapovu ya sabuni, alafu mume anataka kuaga safari, yeye akajiangusha chini akaanza kutoa yale mapovu.
Yeah.
Huyu tunamuita borderline.
Okay.
Borderline anaweza akachukua hata kiwembe akajikata hivi, damu zitoke ili tu lengo lake linani. Kwa magonjwa yako mengi, kuna upombao mkuu kitaalamu unaita schizophrenia. Kuna ugonjwa wa schizophrenia, kuna depression ambaye ni sonona hiyo, kuna anxiety, kuna magonjwa yako zaidi ya 100.
Yeah. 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 Na kwenye hayo sasa turudi kwenye maisha yetu ya kawaida, visababishi vya hayo yote.
Ndio.
Tunaamini sasa hivi watu wanaamini haya magonjwa ya afya ya akili magonjwa ya matajiri, lakini sasa hivi bahati mbaya hata sisi pia ambao hatuna huo uwezo yanatukumba. Ulevi kupita kiasi, ugumu wa maisha, hii inaweza pia kuwa miongoni mwa sababu kuu kwa sasa hivi ya maisha ambayo tunaishi ya matatizo ya afya ya akili.
Hiyo ni sababu kubwa kabisa. Ugumu wa maisha, ulevi, matumizi ya madawa ya kulevya. Sawa. Kuna kupotea, kufiwa na mpendwa wako, baba, mke, mtoto. Yote ni chanzo cha nani, cha kuingia kwenye magonjwa ya kupata magonjwa ya akili.
Okay. Na huo ugumu sasa wa maisha wenyewe jinsi ulivyo, kwenye hawa watu ambao tuna wa specify kwenye hayo makundi tofauti tofauti, tiba zake pia tunaamini ni tiba tofauti, au kuna tiba moja ambayo kwa mfano umezungumza kuhusiana na ugonjwa wa uoga, kuna tiba ya kumtibu mgonjwa wa afya ya akili ambaye anasumbuliwa na tatizo la uoga na swala la depression, au tiba yao ni moja au ziko tofauti?
Tiba ni tofauti kwa sababu tunatibu mgonjwa katika makundi, yani katika mfumo ambao ni kama wote wanafanana, magonjwa ya kimwili na ya kiakili, lakini zinatofautiana tu zile njia za kutibu. Kwa mfano tunatibu kwa tunasema bio psychosocial spiritual.
Okay.
Tunatibu kibiolojia, kisaikolojia.
Yeah.
Kwa maana nikisema kibiolojia na maana kuna dawa, vidonge vipo. Huyu mtu ana shida ya mood swing, kwamba ana furaha kupita kiwango au ana huzuni sana, yani tunampa mood stabilizers ambazo zinaenda kuicontrol ile mood yake awe normal sasa.
Okay. Yeah.
Lakini kuna mwingine amepata kuchanganyikiwa, anaongea peke yake, anasikia masauti. Kuna dawa ambazo atapewa kwa ajili ya kuchanganyikiwa.
Yeah.
Lakini dawa peke yake haziwezi kuwa msaada kama kikwazo bado kipo.
Okay.
Huyu mtu anakunywa pombe, anavuta bangi. Alafu akivuta bangi anachanganyikiwa, akinywa pombe analia mwenyewe. Huyu tayari ni mgonjwa, kikwazo ni pombe. Kwa itabidi tutibu pombe, tumtoe kwenye pombe, ndipo tumpe tiba ya ku nani.
Yeah.
Kwa magonjwa haya yanategemeana na mfumo wa kutibu. Kwa hiyo tunaweza kutibu kibiolojia kwa dawa, kisaikolojia ndio hicho, kuna tiba maongezi, psychotherapy, alafu kuna kijamii, psychosocial, spiritual, kuna kiimani.
Yes. Yeah.
Ndio.
Wakati mnawagaia hizo tiba hasa kwenye kuzungumza hivi, kwa sababu wengine wanatuambia kwamba ili kuweza kupona baadhi ya magonjwa ya afya akili hakikisha mnazungumza na watu. Kuna ukweli juu ya hilo kwamba toa kile ulichonacho?
Miongoni mwa dalili za wagonjwa wa afya akili huwa na kuwa na social withdrawal, wanajiondoa, wajichanganyi na watu.
Okay.
Kwa kujitenga, self isolations, self talkativeness, hizo ni dalili za magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo mtu anapokuwa ana interact na watu, tutamwangalia pia Kuna mwingine, kwa mfano mtu mwenye bipolar huwa anaongea na watu kupita kiwango.
Yeah. Okay.
Kwa kila kitu kisizidi kiwango.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu tu ya kumfanya mtu awe normal anapointeract na watu, lakini asivuke kiwango kile cha kuinteract na watu, kuongea sana.
Wakati tunaenda kumalizia, umezungumza swala la pombe. Ni pombe zinapelekea tatizo la afya ya akili au ni tatizo la afya ya akili linapelekea mtu kuwa mlevi kupitiliza?
Pombe ina hatua, kuna experimental.
Mm.
Yaani wewe sasa hivi upo nyumbani kwako mathalani unatumia pombe, lakini kwenye kabati yako kuna labda kuna konyagi.
Ndio. Mm.
Unamtuma mwanao kaniletee konyagi, nimiminie, kaniwashie sigara.
Mm.
Huyu mtoto anajifunza hapa.
Yeah.
Baada ya hapo huyu mtu sasa anayetumia hii sigara au pombe alikuwa anakunywa robo glass.
Yes.
Kwa kuna kitu kinaitwa craving, kiu. Kiu ilimfanya aongeze kiwango cha pombe ili apate effect aliyoipata siku ya kwanza, yani ile flavor.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ataongeza, lakini akishaongeza ile kiu bado ipo, atajikuta ubongo unahitaji, yani unahitaji apate ladha kama ya siku ile ya kwanza.
Mm. Yes.
Atajikuta huyu mtu anaongeza kiwango cha pombe. Kwa hiyo ametoka kwenye experimental, amekuja kwenye craving, anaenda hatua tatu inaitwa tolerance.
Yeah.
Kwa anaweza kanywa kreti zima la labda Serengeti Lite na akaona mbona sipati kitu, akahama akatoka kwenye Serengeti Lite akahamia kwenye Kilimanjaro.
Mm.
Kwa hiyo mtu anahama stage kulingana na ile effect anayoitaka. Kwa akitoka hapo ataenda kwenye dependent, anakuwa na utegemezi wa nini?
Mm. Yeah.
Wa matumizi ya pombe. Kwa mwisho wa siku anaingia kwenye uraibu,
Kwamba kama okay, kwamba ili afanye kitu hichi lazima apate.
lazima apate. Kwa hiyo pombe inakuwa ni chanzo cha huyu mtu kuchanganyikiwa au ni chanzo cha magonjwa ya akili, na sio magonjwa ya akili ndio chanzo cha pombe, hapana.
Tumalize. Watoto nao wanapata tatizo la afya ya akili kuanzia miaka mingapi?
Ndio kuanzia miaka 2 na kwenda juu.
Inakuwaje hiyo?
Hii ni inatokana kwa sababu magonjwa ya akili pia yanarithiwa. Tulikuwa tunazungumzia hapo habari ya kuna magonjwa kwa mfano yale ya kitabia, behavioral disorder.
Mm. Yeah.
Ndani ya behavioral disorder mle ndani kuna magonjwa ya kitabia. Kwa mfano kuna ugonjwa unaitwa ODD,
Ambao ukoje?
Oppositional Defiance Disorder. Huu ugonjwa, huyu mgonjwa, huyu mtoto utamuona anakuwa na tabia ya wizi, anaiba.
Mm. Okay.
Utamwona mtoto ana tabia ya kusema uongo, hasira, kitu kidogo ana hasira, anapata ile tantrum, yani ana hasira mpaka anatetemeka.
Okay.
Mtoto bado mdogo, umeona hasira inakuwa na hasira kupita kiwango. Huyu mtoto utamkuta anaingia kwenye tabia, anapata kitu kinaitwa conduct disorder. Anakuwa yeye ni kama mtoto paka shume, anapiga wenzie, anachoma majengo, anaweza akatengeneza shoti ya umeme akalipua nyumba, ukachoma msitu.
Mm. Yeah.
Wanaingia kwenye hiyo kitu inaitwa either antisocial, anakuwa antisocial. Anakuta mmekaa hapa, anaweza akaua, vunja kitu chenye harufu wote msambae. Yaani nyinyi mnapata shida, ndio anakuwa anafurahi. Ni ugonjwa.
Okay. Kwa kuanzia miaka 2 hapo wako kwenye hatari pia.
Kuna ugonjwa unaitwa attention deficit hyperactivity disorder.
Mm.
Ugonjwa wa watoto wanapata sana. Anakuwa mtoto hana utulivu, hana usikivu. Leo akakaa hapa, saizi anaweza kukaa juu ya meza darasani, akisikia honi ya nani anaachana kumsikiza mwalimu, ana macho anahamisha nje. Mwalimu hayupo, atakaa dawati lake, anahama, anaenda dawati la huyu, anahama, hana utulivu. Vifaa ni magonjwa ya watoto na yana tiba zake.
Okay. Siku nyingine tutakutafuta kwa ajili ya hizo tiba za hayo magonjwa ya watoto, magonjwa ya afya ya akili hasa kwa hawa watoto. Kwa watu wazima huko angalau tumepata mwangaza kwenye kuzungumza.
Ndio
Nilikuwa sifahamu kwamba kuna dawa za vidonge ambazo zinatibu matatizo ya afya ya akili.
zipo. Kuna vidonge, kuna sindano, kuna tiba za vidonge, sindano na tiba maongezi.
Mm. Swala la kizushi ni kweli kwamba asilimia kubwa ya watu ambao hawa wataalamu wa matatizo ya afya ya akili huwa nao wanasumbuliwa na tatizo la afya ya akili.
Hapana, sio kweli, kwa sababu mimi ni mtaalamu wa afya ya akili, lakini sisumbuliwi na hiyo changamoto.
Ndio.
Lakini kuwa mtaalamu au kuwa daktari hata magonjwa mengine sio sababu ya wewe kutokupata ugonjwa, kwa sababu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine.
Mm.
Ni ugonjwa ambao hauangalii elimu ya mtu, hauangalii taaluma ya mtu, cheo, nyadhifa na mahali anakoishi.
Mm.
Yoyote unampata.
Okay.
Uwe tajiri uwe maskini unakupata.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako daktari. Tukihitaji wakati mwingine nadhani tunashukuru sana kwa hii elimu.
Asante, asante sana.